Mimi nilichokizungumza hapa hakijaeleweka eti jamani. Wewe unatafuta sasa, wewe umeshakaa pale ume create headline. Azizi hivi na hivi na hivi. Nimesema hivi, sisi wanayanga kabla hujafikiria jinsi gani ya kunitumia message kwenda mtandaoni kuuliza Azizi vipi, fikiria kwanza jinsi gani umejiunga, umejisajili, umekuja NBC, umelipia kadi yako, umekuwa mwanachama, klabu imekuwa na fedha, alafu tuanze kuulizana hayo maswali. Pongezi yako nimepokea, hiyo ni muhimu. Swali la pili, Zai, maswali yako ni ya headline. Swali la pili kama lipo, ndugu zangu waandishi wa habari, karibu.
Mimi bado nasalia hapo hapo kwa Azizi. Umethibitisha mwenyewe kwamba ofa za Diarra, Azizi zinatoka kwenye nchi mbalimbali, yani ni fedha za juu, sio fedha nyingi, sio za timu za hapa ndani.
Fedha nyingi, yes.
Manake unawathibitishia wananchi kwamba bila wao mna wakati mgumu sana kuwabakisha hawa wachezaji.
Shekhe, bila fedha tuna wakati mgumu wa kubaki na mchezaji yoyote yule. Bila fedha tuna wakati mgumu wa kubaki na mchezaji yoyote yule, awe Msheri, awe Nkane, awe Aucho, yoyote yule anayecheza klabu ya Young Africans. Hawa wachezaji wanataka signing fee zao, wanataka mishahara yao, wanataka bonus zao. Timu imara kama Young Africans inajengwa na vitu hivyo: mishahara kwa wakati, bonus za kutosha kubwa, lakini pia unawapa madili makubwa ya signing fee zao. Kwa hiyo maana yake ili kikosi chetu tuweze kukimaintain, tufanye sherehe nyingine pia msimu ujao. Sisi kama wanachama wa Yanga kuanzia ngazi ya matawi tunatakiwa tuhamasishane wote kipindi hiki, tulipie kadi zetu, tuisukume klabu yetu iwe na nguvu nzuri ya kiuchumi ili tuweze kukeep our best players na tuongeze wengine kwenye klabu yetu. Karibu Marco.
Ally Kamwe, kwanza niwapongeze kwa masuala ya usajili wa wanachama, jinsi ambavyo mmekuwa mkifanya. Mara nyingi namba za kufahamu namna gani mnaingiza mapato kupitia wanachama zimekuwa kwenye mikutano mikuu, kuhamasisha wananchi ili waweze kuwa sehemu ya kufahamu wamefikia wapi na zoezi jinsi ambavyo mnawasajili na watu wenu. Pengine kuna umuhimu wa nyinyi kuyaweka haya labda mwisho wa mwezi au jinsi ambavyo mnaendelea, watu watakuwa wanafahamu kuhamasika zaidi.
Okay. Sisi kwanza kwenye mkutano mkuu uliosemea ambao of course utafanyika mwezi ujao. Hiyo ni ajenda nyingine kabisa, iache. Ajenda ya mapato na matumizi ya klabu ya Yanga ni sehemu moja tu shehe. Yanga unajua, mfano kwa Yanga tufanya timu nyingine kwamba umealikwa ubwabwa sehemu fulani, ukifika pale sema kuna ubwabwa, unawasha laptop, unaweka projector, unaweka PowerPoint, unaanza kueleza mapato na matumizi ya klabu. Yanga tushavuka hizo level. Mahala pekee klabu ya Young Africans ina communicate na wanachama wake ni kwenye mkutano mkuu. Hizo level za laptop tu ikiwa na charge unatoa ripoti ya mapato na matumizi, Yanga hatupo. Sisi tuko level nyingine kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi mahala pekee ni mkutano mkuu utafanyika mwezi ujao. Na hizo hatua zote tunao kurugenzi pale ya mashabiki na wanachama ambao pia inafanya kazi kwa karibu na mabenki kama NBC kuhakikisha wanachama wanajisajili kwa wakati na wanachangia klabu yao. Ripoti yao yote ni mkutano mkuu. Ndio wanakwenda kupewa ripoti yote ya mapato na matumizi. Watajua tuko wapi, tunaelekea wapi. Na ndio maana naendelea kusisitiza, tunapokwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, tujue tuna jukumu sisi kama wanayanga wa kuandaa sherehe nyingine kwa msimu unaofuatia. Hizo sherehe nyingine hizo, mwaka wetu wa fedha wa klabu ya Yanga, wewe mwanachama ada uliolipa unaisha tarehe ngapi? Mwezi wa 6 mwishoni. Kwa hiyo ukianza Julai, maana yake tunaanza upya wanachama wote wa Yanga. Na ndio maana nasema hapo ni jukumu la kila mwana Yanga, kila mwana Yanga ambaye ipo mwaka mmoja alipe mwaka mwingine wa wanachama wake, tuende kuisukuma mbele klabu yetu. Nafikiri imeeleweka vizuri. Swali lingine kama lipo, karibu maswali mawili ya mwisho, karibu.
Sawa. Kama nimekusikia vizuri, sawa.
Umenisikia vizuri?
Ile paredi la juu itakuwa ni siku ya mechi husika, si ndivyo? Kutakuwa kuna paredi nyingine baada ya mechi ambayo itakuwa ni la ardhini, si ndivyo?
Yes.
Ni kama mmewekeza nguvu zaidi katika paredi la siku ya kukabidhiwa ubingwa. Vipi kuhusiana na paredi la chini ambayo itakuwa ni baada ya mechi hiyo? Kuna utofauti wote tutauona ambao utakuwa unatofautisha na ambao mlichukua msimu uliopita?
Yes, tofauti ni mkubwa sana. Sisi mara zote huwa tunapandisha daraja la ubora kwenye mambo yetu. Mara zote tunapandisha daraja la ubora kwenye kila tukio letu.
Ndio maana nikwambia hata basi la parade linalokuja msimu huu wewe ukiliona utakuja kustaajabu. Bonge moja ya mashine. Unaelewa? Lakini pia tumetengeneza mfumo mzuri wa chini hapa ambao utamvutia kila Mtanzania ambaye atakuwa anaangalia parade la Young Africans. Kwa hiyo huku juu tunakwenda kufurahisha malaika, chini tunakwenda kufurahisha binadamu. Hilo ya Yanga tuachie, tunaweka nayo tutalimudu hilo. Wala usiwe na mashaka. Hilo Yanga tunalimudu 100% kuifurahisha nchi. Tunaweza kabisa. Lakini tarehe 25 tunataka pia safari hii na malaika nao waenjoy kwamba Yanga wanatembeza kombe lao, bingwa NBC, na wao wapate burudani. Swala la mwisho pale mahali.
Sawa. Swali la kwanza kwamba katika sherehe za ubingwa, je, tutarajie mgeni rasmi atakuwepo na ni nani?
Yes.
Lakini vile vile hili la Aziz Ki halikwepeki, lazima ulijibu na tujue.
Ndio. Lazima tena.
Lazima ulijibu kwa sababu limekuwa na scenario nyingi. Utoe kwanza ile hali ya hewa ambayo yupo nayo mwenyewe kwenda kugusia japo si kwa kina, kwamba je, wana Yanga sasa waamini kwamba Aziz Ki mshamalizana naye ama mpo katika mazungumzo?
Aha. Kumbe wewe unataka swali la kwamba amesaini au hajasaini. Ndio unachokitaka, si ndio? Si ndio maana yake?
Tujue kama mshamalizana naye ama mpo katika mazungumzo.
Ehe, sawa. Si ndio hivyo maana yake? Swala nini kwa swala la kwanza ilikuwa nini?
Kuna mgeni rasmi.
Mgeni rasmi, yes. Mgeni rasmi bwana yupo kwenye hizi sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi yupo. Tutamtangaza, sio leo. Tutamtangaza kwa sababu ni mambo kidogo ya mawasiliano na kila kitu kwa mambo sawa, tutakuja kupata. Lakini yupo mgeni rasmi ambaye atakuja kwenye sherehe za ubingwa Young Africans. Namba mbili, umeuliza kuhusu Azizi. Mimi sijui kwamba hamnielewi au mimi ndo sieleweki. Yaani vitu viwili hapa. Sijui mimi ndo sieleweki au nyinyi hamnielewi. Kwa sababu nimeelezea kwamba scenario ya Aziz Ki, nikawaambia sio Azizi tu, wachezaji wote wa Yanga mnawaona ambao mnasikia taarifa zao, kubaki kwao kwenye klabu ya Young Africans kuwategemea sisi wanachama wa klabu yetu kuiweka timu pale. That's number one. Specific kwa Aziz Ki ambako nyie sasa ndio mnataka mjue Azizi vipi. Nilimwambia mimi si invest kwenye siasa. Sitaki kudanganya wanachama wa Yanga kwenye siasa. Na waambia uhalisia mapema wajue nini tunataka tufanye kama Young Africans Sports Club. Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans na ana contract na Young Africans inayomalizika end of this season. Mpaka sasa hivi tupo kwenye mazungumzo naye, lakini Aziz Ki hajasign contract mpya. Hiyo ni fact, Sheikh. Mimi sitaki kuwekeza kwenye siasa hapa. Nimewambia Azizi competition ambayo tunaipata, tunapata competition kutoka kwenye club. Hizi mnazosikia wenyewe ni propaganda tu. Hizi mnazosikia ni propaganda tu. Klabu ambazo officially zimesha communicate na club ya Young Africans. Achilia mbali huu Samsabjo. Official communication, matimu kutoka Qatar isha communicate. Matimu kutoka South Africa isha communicate. Muda mrefu tulishawaambia, mimi kila siku naambia tunapokea ofa za Azizi. Wewe sasa kwenye kubaki Aziz Ki, niliwapa darasa juzi wenzenu, mkataba ni makubaliano ya club na mchezaji. Nataka hiki, tutakupa hiki, tumekubaliana, shughuli imeisha. Hiyo ndiyo contract hiyo. Klabu tunakupa hiki, mchezaji hiki sitaki, hapo shughuli pia imeisha hapo. Umeelewa vizuri shehe? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwanza yupo Dodoma sasa hizi. Kuna jambo lake alifukuzia huko. Tupo naye kwenye mazungumzo, lakini ni kweli tumepokea ofa sisi kama Yanga na mchezaji pia amepokea ofa kutoka Afrika na Asia huko, watu wakiwa wanamtaka. Mashabiki wa Young Africans wanataka Aziz Ki abakie. Kila mwana Yanga anataka Aziz Ki abakie. He's one of the best player kwenye timu yetu. In fact, he's one of the best player. Unazungumza mfungaji mwenye magoli mengi zaidi kwenye klabu yetu season hii. He's one of the best player, huwezi kumunderrate. Unaelewa Sheikh? Lakini tunazungumza kwenye fact kwamba Aziz ili abakie, we need to sit down kunegotiate deal yake. Hizo ni hatua za mbele ambazo inabidi wanachama wa klabu ya Young Africans, na nikawaambia wasifocus na Azizi tu. Kuna ofa za Diarra, kuna ofa za Mtaka Pacome, kuna ofa za Yao, kuna ofa za Baka. Yaani tukitaka tuwaambie ofa ambazo klabu inapokea ni nyingi. Lakini ukiona mchezaji kwa mfano Baka umesha sign naye, ana contract miaka 3. Ofa inakuja. Unamshawishi mchezaji, bana, ofa imekuja lakini naomba bakia. Anabakia. Hiyo sasa ni issue za kunegotiate na club.
Kwa hao ambao mikataba inakwenda mwisho, lazima mkae chini mdiscuss upya. Elewa vizuri shehe. Kwa hiyo sio huyo tu, wako wengi ambao tumepokea ofa zao, ambao yani ukiwa una run football club kama Young Africans ambayo ina wachezaji wakubwa, hizo ni stori za kawaida. Sasa sisi last season kama unakumbuka, tulimpoteza top scorer wetu Fiston Kalala Mayele, aliondoka Young Africans akaenda Pyramids. Ofa ilikuja, tukaangalia interest zetu za mchezaji, tukazungumza, mwisho wa siku tukakubaliana tufanye biashara, kaondoka, tukapata hela yetu. That's football. Mkatusema wote, Yanga shaisha wote, kwa kushirikiana kipindi cha asubuhi, mchana, jioni, usiku, Yanga shughuli imeisha. Baadaye injinia aketi chini, shirikiana na benchi la ufundi, tukatengeneza squad nzuri. Leo tunazungumza kuhusu sherehe hapa. Elewa shehe. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo sisi viongozi tukikaa kimya, hatuwaambii ukweli wanachama wetu, hatuwaambii tunawekeza. Yaani ukishaona viongozi wanawekeza kwenye siasa, propaganda, ndio hao ligi imeenda mechi 4 bingwa tayari. Lazima uwaeleze wanachama wako ukweli na situation halisi tulivyopo sasa hivi. Situation tuliyokuwa nayo, tupo kwenye mazungumzo na mchezaji ambayo tukiweza kukubaliana pande mbili atabakia. Tukishindwa kukubaliana pande mbili, ofa zilizokuja atachagua. Unaelewa shehe? Lakini sisi tunazungumza na wanachama wetu, kama sababu itakuwa fedha, sababu mchezaji anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue isiwe fedha. Player anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue ikawa fedha, bwana hichi mnachopa ni kidogo. Kwa hiyo kama sababu ya kuondoka itakuwa fedha, basi tulioshindwa ni sisi wanayanga. Kama tunakubaliana tuko zaidi ya milioni 30 nchi hii, tukiweza kujisajili kuwa wanachama, maana yake tunaweza ku keep best players wetu na tukaleta wengine bora zaidi kucheza kwenye timu yetu. Tukiona players wanaondoka kwenye timu yetu sababu ni fedha, maana yake sisi wanayanga wenyewe ndio tumeifelisha timu yetu. Hiyo ni fact. Kwa hiyo hapa nimwambia wanayanga, tunapokwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, tuweke akilini kwamba tunatakiwa tujiandae na sherehe nyingine, na sherehe nyingine ni kuhakikisha best players wanabaki na tunaongeza wengine kwenye timu yetu. Khalas. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa kufika kwenye mkutano huu. Kama unaniongeza mheshimiwa.
Yes, kikubwa niwakaribishe wanachama wa klabu ya Yanga na wapenzi kufungua kadi ya mwananchi ambao kama nilivyosema, beba tu kadi yako ya NIDA, driving license, kitambulisho chochote na shilingi 34,000. Tuko tayari, tuna mawakala zaidi ya 16,000 na matawi zaidi ya 49 nchi nzima. Kwa hiyo karibuni sana. Kadi hii ni ya muhimu. Mengi yameshasemwa, lakini sisi pamoja kukupa urahisi, lakini pia utakuwa umechangia klabu yako. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.